Nataka kusema kwamba kama wafuasi wa Azimio tuko na furaha sana. Saa hii naongea kama mfuasi wa Azimio, tuko na furaha sana kwa mambo ya baba kwenda AU. Sisi tuko na furaha sana na tuko na furaha sana hata vile tuliona Raila wamekutana na Ruto kwa Museveni, kwa sababu Gachagua alikuwa amesema ameweka mitego State House ili ule mzee wa kitendawili asifanye handshake na nani na Ruto. Lakini Ruto akauliza baba, na hii kitu tunaweza fanyia wapi? Kwa sababu hapa State House Gachagua ameweka mitego. Baba akamwambia twende wapi? Twende Uganda tukafanyie huko. Wakatoka Uganda wakakuja Homa Bay. Wakatoka Uganda wakakuja Homa Bay. Na siasa ya Kenya inakuanga hivyo. So sijui kwa nini watu wa mlima wanakasirika Raila anaenda AU. Raila akitaka kuwa president ya Kenya unakasirika. Akisema okay, nimewacha hii president naenda kwa AU unakasirika. Unataka nini? What do you want exactly? Unataka nini? Kwa hivyo mimi nataka kumshukuru President Dr. William Samoei Ruto na nataka nimshukuru Raila Amolo Odinga kwa kuleta nchi pamoja, kuunganisha nchi. Hiyo picha imeunganisha nchi. Na sasa tunamkaribisha Dr. William Samoei Ruto atembee Luo Nyanza, atembee Western, atembee Ukambani. Tunamkaribisha na huko, na akija Western akuje Luo Nyanza, aende Ukambani, atapewa heshima, hatapigiwa kelele vile anapigiwa hapa Mlima Kenya. Huko atapewa heshima, huko atapewa heshima. Na sisi tunataka tukuomba watu wa Mlima Kenya waheshimu rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto. Nataka kuomba watu wa Mlima Kenya, nataka kuomba watu wa Mlima Kenya, nataka kuomba watu wa Mlima Kenya waheshimu rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto, na tunaunga na mpaka 2026 na tunaunga projects za serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Kwanza project ya housing, vile walikutana Uganda, sisi watu wa Azimio hiyo usiku tukagundua kumbe project ya housing itatuondolea unyanyasaji na malandlord. Hiyo usiku tunataka kuunga mradi ya Dr. William Samoei Ruto ya housing kwa sababu tumenyanyaswa na malandlord miaka mingi, na hii handshake ilifanyika Uganda imetufungua macho, tukaona kwamba malandlord wametunyanyasa sana. Tunataka tuunge miradi ya Dr. William Samoei Ruto. Na Dr. William Samoei Ruto, ningependa kukuambia sisi kama wafuasi wa Azimio, as long as wewe umeamua baba aende AU na baba anakuunga mkono, sisi hatuna shida na wewe sasa. Na wewe ni mtu wa Pentagon. Pentagon sasa irudi pamoja vile ilikuwa 2007. Pentagon irudi pamoja, Mudavadi ako hapo, Raila ako hapo, Kalonzo akuwa hapo, akina Balala warudi ili tusuluhishe shida hii Kenya. Kwa hivyo na maneno mengine nataka kusema nimeona Mudavadi akikutana na Amina Mohamed. Na ukiona Mudavadi anakutana na Amina Mohamed, hiyo sio picha tu my friend, hiyo iko na message. Iko na message. Hiyo inakuonyesha hata Amina Mohamed atarudi wapi? Kwa cabinet. Kwa sababu hii cabinet Ruto hata yeye mwenyewe saizi anakubali, anasema nilichagua hii cabinet nikiwa na ujinga, nikachagua watu ambao hawajui ki. Sasa anataka aleta akina Amina Mohamed, akina wale watu ambao baba amemuonyesha. Wale mmesoma gazeti leo mmeona. Kuna watu baba amemuonyesha, weka huyu kwa cabinet, weka huyu watu wa Azimio. Wale wanaingia kwa cabinet. Sasa hii serikali ni yetu na hatutaki mchezo. But ile kitu mimi narudia, watu wa Mlima Kenya waheshimu rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto.
Gachagua aheshimu rais wa Kenya Dr. William Samoei Ruto, na hatutakubali mtu kuchezea rais wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.